Anga. Kuna wale wako tayari kupokea hili neno kutoka mbali, na ninashukuru Mungu tunapoangalia katika mitandao, wengi wanatuangalia vizuri, na kuna wale hata saa hii walikuwa wanaongoja masaa ifike tuingie katika anga ya mafundisho. Sema amen.
Amen.
So ninawaalika wote wanaotuwatch katika YouTube na Facebook na wale wote wanatuangalia vizuri, wanawatch mitandao mahubiri yetu, tunawabariki. Mungu aendelee kuwainua, Mungu aendelee kuwatendea makuu, Mungu aendelee kufanya makuu ndani ya maisha yao. Ninajua ya kwamba wakati ambapo tunaendelea kuwabariki, nanyi pia endeleeni pia kutubariki, kwa sababu ukilike umetubariki, tunajua ya kwamba tuko pamoja na wewe. Ukisubscribe pia tuko pamoja na wewe. So tunaendelea na neno letu la kutazama maandiko yanayotufundisha Mungu wetu si muongo. Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, Mungu wetu si muongo.
Mungu wetu si muongo.
Mwambie tena.
Mungu wetu si muongo.
Haleluya.
Amen.
Hili ndio topic tunaendelea nayo, na tunaendelea kutambua ya kwamba Mungu wetu si muongo. Kwa hivyo kile Mungu alichokisema lazima atakitimiza. Sema amen.
Amen.
Na ninafurahia kwa sababu maandiko yanapotufundisha Mungu si muongo, hebu anza kuweka mawazo yako, ni kipi ulichoota. Unaweza kuna jambo ambalo Mungu alikunenea kupitia ndoto na mpaka wa leo haijaitimia. Wenda kuna sauti Mungu aliitoa na akanena kwa njia kubwa sana, hata kupitia unabii wa mtumishi wa Mungu, na hilo jambo huenda halijatimia, lakini leo bado nakuthibitishia Mungu wetu si muongo. Sema amen.
Amen.
Yeye ni kweli na amina. Kwa hivyo kile alichokizungumza atakitenda. Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe, tarajia kutoka kwa Mungu.
Tarajia kutoka kwa Mungu.
Mwambie tena.
Tarajia kutoka kwa Mungu.
Mwambie tena.
Tarajia kutoka kwa Mungu.
Tuende katika kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 2, tuanzie mstari wa 13. Hapo ndipo nataka tuingie sasa, tutazame maandiko yakaweze kutufundisha zaidi. Mungu wetu si muongo. Msomaji, ungekuwa pale kwa haraka. Amen.
Amen.
So tafadhali ninaomba tu haya mafundisho ukayapokee na moyo wako wote, yakakufundishe, yakakupeleke hatua ingine, na kana kwamba uko na imani kuna mambo yatatendeka hata dakika hii. Sema amen.
Amen.
Timotheo wa pili, kuna Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili.
Basi pamoja nasi katika
Na nashukuru kwa wale wamejiunga pamoja nasi, Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Timotheo wa pili, tuendelee kwa maandiko.
Pamoja nasi katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 13. Kama sisi hatuamini,
Kama sisi hatuamini, yeye undumu.
yeye uhudumu, Samahani, yeye udumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Yeye undumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Hebu rudia tena. Haleluya.
Amen.
Na naomba chukua maandiko yako vizuri, kwa sababu kuna kitu nataka ukakamate hapa na ukakielewe zaidi. Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Kama sisi hatuamini,
Kama sisi hatuamini, yeye undumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
yeye udumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Sema amen.
Amen.
Kama unaweza wewe ukajikana, lakini Mungu hawezi akajikana. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu nataka ukakamate kwa moyo wako siku ya leo. Unaweza ukakana mambo mengine yote, hata unaweza ukajikana majina yako. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wakitoka sehemu za kwao waende sehemu ya kwingine ambapo hawajulikani, wanaweza wakakana yale majina yao wanaitwa kule nyumbani. Unapoenda kumtafuta Mwenda ni nani? Unatafuta mwaka mzima, kwa sababu Mwenda utakayeonyeshwa si yule unayemjua. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So unaweza ukajikana kama mwanadamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama hauna imani na majina yako, maana unajua mtu anayejikana hata anapoenda sehemu ya kwingine ajikane, hiyo ni mhalifu. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaweza toka kwako uende ufike kwingine ujikane, useme majina yako unaitwa Kimathi, utaenda ujiite Godfrey. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini ukiulizwa ID unasema sinanga ID, sijaichukua, maana unaweza kosa, hutaki kujulikana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wengi hujikana, kweli ama si kweli?
Kweli.
Hebu uliza aliye karibu na wewe umejikana.
Na umejikana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu wetu si muongo. Mungu hajaijikana. Akusema kwa sababu yeye ni Mungu. Akisema atabariki, hata baraka zikikawia, bado baraka atazileta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata akikawia kuja kutembea kwako na kwa maisha yako, bado kwa sababu yeye alisema atakuja na atatembea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado ni masaa yake na siku yafika.
Hey.
Alisema atatimiza.
Hey.
Alisema atakuja, atakuja.
Hey.
Alisema atatembea, atatembea.
Amen.
Alisema atasimamisha, atakusimamisha.
Amen.
Bado Mungu wetu si muongo.
Hey.
Hajawahi jikana.
Hey.
Ah, come on.
Amen.
Unaweza ukajikana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu tunayemwabudu, Mungu ninayemtumikia, hajawahi jikana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 14. Uwakumbushe
Uwakumbushe mambo hayo, ukiona machoni pa Mungu, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali uwaharibu wasikiao.
mambo hayo, ukiwaona machoni pa Mungu, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali uwaharibu wasikiao.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanaharibu wengine kwa maneno. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe ni mtu ambaye unakaa msikiaji. Haleluya.
Amen.
Unakaa usikize. Kuna wengine ninataka kukuonya leo, chunga usimharibu mwingine kwa maongeo.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Usimharibu dada yako kwa maongeo.
Amen.
Usimharibu ndugu yako kwa maongeo.
Amen.
Nimekuja kukuonya.
Eh.
Maandiko yanasema waonye.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Wasiharibu wengine kwa maongeo.
Eh. Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua kuna mtu anaweza akakamatwa na roho ya kuharibu mwingine, roho ya kuharibu. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anasema uwaonye. Haleluya.
Amen.
Hebu sikiza, rudia hiyo mstari tena, sikiza vizuri.
Mstari wa 14.
Ehe.
Uwakumbushe mambo hayo,
Uwakumbushe mambo hayo. Sasa ninakuja kukumbusha kwamba Mungu wetu si muongo. Sema amen.
Amen.
Ninakuja kukukumbusha kuna Mungu aishie milele.
Eh. Amen.
Kuna Baba akae mbinguni.
Amen.
Kuna Baba katika kiti cha enzi ambaye hasemi uongo.
Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja nikukumbushe Baba yuko na ako mbinguni.
Eh. Eh.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni kweli na amina. Tuendelee.
Ukiwaonya machoni pa Mungu.
Ukiwaonya machoni pa Mungu, niko mbele ya macho ya Bwana.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Haya madhabahu Mungu anayatazama.
Eh.
Ako hapa katika haya madhabahu.
Amen.
Ananiona nikiwaonya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaona nikiwaonya.
Amen.
Hata ukitoka nje ya mlango uanze kuongea vitu zako, atajua nilikuonya.
Eh. Eh. Amen.
Wachana na wengine waende mbinguni.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Maandiko akasema tuendelee.
Wasiwe na mashindano ya maneno.
Wasiwe na mashindano ya maneno, usishindane. Haleluya.
Amen.
Kana kwamba amekuja kukuongelesha, msikize. Usianze kubishana na yeye. Haleluya.
Amen.
Hapana, ninajua. Hapana, wewe kile hujui unaweza ukafundishwa na anayejua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Msikuwe na mashindano. Tuendelee.
Amen.
Ehe.
Ambayo hayana faida, bali uharibu wasikiao.
Ambaye hayana faida, bali uharibu wasikiao. Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na usiharibu wale wanaosikiza.
Usiharibu wale wanaosikiza.
Simwambie tena.
Usiharibu wale
Usimwogope, mwambie.
Usiharibu wale wanaosikiza.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie hata kwa kanisa usiharibu mwingine.
Hata kwa kanisa usiharibu mwingine.
Simwambie tena.
Hata kwa kanisa usiharibu mwingine.
Haleluya.
Amen.
Anahitaji asikize, maana anataka kwenda mbinguni. Wacha kumharibu.
Amen.
Wacha kuharibu.
Yake. Wacha kumchafua moyo wake. Anataka kumuona Baba aishie milele.
Amen.
Baba azungumzi uongo.
Amen.
Anataka kuzungumza na yeye.
Amen.
Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
mtenda kazi asiye na sababu
asiye na sababu ya kutahayari, ukitumikia kwa halali Neno la kweli.
ya kutahayari, ukitumikia kwa halali neno la kweli.
Sema amen.
Amen.
Sasa watu wakikosa neno la kweli wanaona hapo hauwezi ukakaa. Haleluya.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Nasikiza dada mmoja akasema, nikakuwa kanisa fulani, nikaenda nikasikiza, nikasikia hapo. No. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alisikiza, yeye hakuharibu mtu mwingine, alienda akakaa akamwambia dada mwenye alienda ndiye alimuelekeza, akamwambia hapo anga yangu imekataa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akarudi akakaa kwa nyumba akasema mpaka Mungu azungumze nipate mahali. Sema amen.
Amen.
Na si Mungu amempatia.
Ndiyo.
Simpatie huyu Mungu nafasi ya makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawe pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno la kweli ni mtawale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanataka neno la kweli lakini wamelikosa. Wamekosa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini hapo unapopewa neno la kweli kuna mkuharibu, anaweza akakuharibu ili uondokee neno la kweli, lakini ninakuomba usiharibiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Masikio yako yasiwe na masikio ya kuharibiwa.
Amen.
Usisikize wanaokuharibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Siku ya leo nataka upokee neno la kweli. Kuna neno la kweli, neno ambalo linakujenga, linakupeleka mahali ambapo unahitaji kufika.
Amen.
Na kwa jina la Yesu utafika mahali unapohitaji.
Amen.
Neno lako, neno la Mungu likuongoze.
Amen.
Neno la Mungu likuinue.
Amen.
Kiwango ambacho unataka kuinuka, inuka.
Amen.
Barikiwa kwa kuinuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiharibu wengine. Haleluya.
Amen.
Maandiko akasema nini? 16.
Mstari wa 16. Jiepushe na maneno
Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambaye si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao hawana neno la Mungu, kazi yao ni kuharibu wenye wako kwa neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na usikuwe na kuharibiwa.
Usikuwe na kuharibiwa.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linawaonya siku ya leo.
Amen.
Unanisikiza?
Ndiyo.
Unaonywa kwa neno la nani?
La Mungu.
Hebu rudia hiyo mstari tena. Usikie hiyo ni kuonywa, unaonywa.
Jiepushe
Jiepushe. Kuna watu unaambiwa ujiepushe na wao.
na maneno yasiyo na
Na maneno yasiyo na maana ambaye si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Kuna watu hata ukiwafanya nini, kwa sababu hawako kwa neno la Mungu, wanajaribu kukuharibu wewe uliye kwa neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Wanatafuta nyota yako. Haleluya.
Amen.
Na leo ninasema nyota zenu zisionekane na wao.
Amen.
Yako isionekane.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wanataka kuharibu maisha yako, wakamate neno lililo ndani yako, na siku ya leo wasikuone kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikae kwa kupiga mdomo ambaye si neno la Mungu. Kama si neno la Mungu muache. Kama hakuletei neno la ukweli, neno la Mungu, achana na yeye. Asikuharibu kwa neno la Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tumezoea kukaa kwa vikao ambavyo watu wanasengenyana, watu wanainukiana, hawaongei neno la Mungu. Ukiwakuta ni hapa tu mchele peke yake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Badala muanze kuhubiriana, unaanza kusema alikuwa amevaa. Eh? Hiyo ni mahubiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Badala muanze kuambiana neno la Mungu, niliwakuta wamesimama. Ulikuwa unataka wakuta wakiwa wanatembea? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Niliwaona walikuwa wanatembea, ulikuwa unataka ukuta wamesimama.
Bwana asifiwe. Neno ambalo si neno la Mungu, achana naye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Niliwakuta wamekaa story tu, ulikuwa unataka ukuta wakiwa wamekaa wenye. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha na neno, kitu ambacho si neno la Mungu, wachana naye. Mwambie wachana na maneno ya upuzi.
Amen. Wachana maneno ya upuzi.
Bwana apewe sifa. Na waonya kwa jina la Yesu. Haleluya. Maandiko yakasema nini? 17.
Mstari wa 17. Na neno lao litaenea kama donda ndugu, donda ndugu miongoni mwa hao wamo Himenayo,
Na neno lao litaenea kama donda ndugu miongoni mwa hao wamo Himenayo Na Fileto.
Himenayo na Fileto.
Sema amen.
Amen.
Wataenea kama donda ndugu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni ndugu lakini ni kidonda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kidonda bado kipo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Twende katika kitabu cha Wakorintho. Mungu wetu si muongo.
Amen.
Hata wakienea kama donda ndugu, Mungu yuko.
Amen.
Mungu atasimama.
Amen.
Mungu atabaki kuitwa Mungu.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza.
13 kuanzia mstari wa 13.
Samahani, kuanzia mstari wa 13.
10:13.
Amen. Jaribu halikuwapata ninyi
Jaribu halikuwapata ninyi
isipokuwa lililo kawaida
isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu,
ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha
ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na malango,
mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango, samahani, atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Majaribu yanapokuja yasikusumbue. Haleluya.
Amen.
Usitishwe na kujaribiwa, maana baada ya kujaribiwa pana mlango wa kutokea.
Amen.
Come on.
Amen.
Baada ya majaribu pana mlango wa kutokea. Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na usitishwe na majaribu.
Usitishwe na majaribu.
Haleluya.
Amen.
Huenda maisha yako yamekuwa ni shida peke yake, usitishike na hayo majaribu. Ukienda kutafuta unakosa, usitishwe hayo majaribu.
Amen.
Baada ya kujaribiwa pana mlango wa kutokea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usione majaribu peke yake.
Yes.
Ona pia mlango utakayetokea. Na kama uko na mlango upatikane, utokee.
Amen. Amen.
Tokea kwa mlango wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kujaribiwa pana mlango wa kutokea kwa majaribu.
Amen. Amen.
Majaribu hayatakosa.
Amen.
Majaribu yatakuwepo, hayatakuondokea.
Amen.
Lakini baada ya kujaribiwa pana mlango wa majaribu.
Amen.
Utatokea mlango ule mwingine.
Amen.
Utaacha mlango wa kujaribiwa, uingie katika mlango wa furaha, baraka.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kutoka siku ya leo, mlango uliokuwa wa majaribu ufungane kwako.
Amen. Amen.
Ufungane kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mlango wa majaribu kuondokee.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pokea afya yako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu sikia, dada akasema nimefundisha hapa mambo ya maombi ya Baba wetu uliye mbinguni. Nikafundisha mambo ya maombi. Kumbe alikamata yenye diki alikamata. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni. Sasa hivi wako kwa safari na mnatembea na mtu ajui kenye kiko ndani ya roho. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu atakayeelewa maisha yako.
Amen.
Hakuna atakayeelewa roho yako.
Amen.
Haleluya. Na ninaomba adui asikuelewe.
Amen. Yes.
Hata mnaokaa na wao wasikuelewe.
Amen.
Baada ya kujaribiwa, pana mlango.
Amen.
Wa kutokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia Baba, nahitaji kazi, nahitaji nifanye kazi.
A. A.
Akafika, wako pale watu 50.
A.
Haleluya.
Amen.
Wote wanategea wapate.
A.
Akaambia Mungu, hapa nitafanya kazi.
A. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe mimi nasema kwa madhabahu mpokee. Kuna wale wanapokea.
A. Amen.
Haleluya. Kuna wale wanasema hiyo ni yangu, anaibeba.
Amen. A. A.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akakaa na akaamini Bwana, kamwambia Baba uliye mbinguni, hii kazi nitafanya.
A. A. Amen.
Wakati alifikiwa, anasema Mungu akafungua milango, nikaambiwa kazi umeajiriwa.
A.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Kazi simuonee.
A.
Haleluya. Na ninaomba hizo kazi ziwatafute.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata huenda aliyemwambia twende tukajaribu hiyo kazi alikuwa mmoja wa kurudi nyumbani, naye akabaki kwa kazi.
A. A. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watawatafutia baraka zenu.
Amen.
Ah, Bwana apewe sifa.
A. Amen.
Ulikuwa katika kujaribiwa, majaribu yanakuondokea, unapata mlango wa kutokea.
A. A. Amen.
Wenye kukujaribu wanabaki kwa mlango wao.
Yes.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu wetu si muongo.
Amen.
Ah, Bwana apewe sifa.
A. Amen.
Mungu wetu si muongo.
A.
Majaribu yapo. Tuendelee. Maandiko akasema nini?
Mstari wa 14. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya hayo wapenzi wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Haleluya. Kuna ibada ya sanamu, toka kwa hiyo ibada.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ibada ya sanamu. Kama unataka kubarikiwa, toka kwa hiyo ibada ya sanamu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu muulize aliye karibu na unajua sanamu ni nini?
Unajua sanamu ni nini?
Muulize tena.
Je, unajua sanamu ni nini?
Haleluya.
Amen.
Baba anatuonya leo tukimbie ibada za sanamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Umesikia kiongozi wa Praise and Worship ambaye ni mke wangu amesema hapa kutakuwa na lunch hour, kutakuwa na revival. Si wangapi watakuja? Hata hakuna mmoja aliinua mkono. Ama kuna wao waliinua? Sikuona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unataka kufanya kaibada kako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe ibada ya sanamu acha.
Ibada ya sanamu wacha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dakika ngapi? 1 hour. Saa 7 peke yake ibada hapa. Dakika kidogo ubarikiwe we.
Wende.
Hata mimi nitakuwa hapa kubarikiwa. Sitakuwa na ubiri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakuwa nakaa wanihubirie.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakinipea sitakataa, nitahubiri.
Amen.
Haleluya. Na maana ni yao, ibada ni yao na wameandaa.
Amen. Amen.
Nitakaa nisikize.
Amen.
Na naomba hizo ibada zenu zibarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba watu wakuje.
Amen.
Hata nyinyi msipokuja kuna wengine watakuja.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna watu watakuja.
Amen.
Mke wangu ananiambianga saa zingine wana kuonanga roho ngumu sana, unahubirianga hata viti. Wasipokuja hubiria viti. Hapo hasa kujifundisha na kuhubiria viti.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nachukua maiki ninahubiri kama watu wamejaa.
A.
Na hakuna watu. Sasa hiyo hata huenda ni mmoja. Haleluya.
Amen.
Lakini ninachapa injili, huyo mmoja anaenda akisema Yesu, nimebarikiwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ah, vijana mko wengi sana, hata mkihubiriana nyinyi kwa nyinyi mtakuwa mko sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna masikio yako nje, naomba yawasikize, na hiyo anga yao ifunguke ya kuwasikiza, maana Mungu si muongo andae wiki moja kuwa katika maombi na akose mtu wa kuokoka.
A. Amen. Amen. Yes. A. A. Amen.
Kuna watu wataokoka.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sikiza nikuambie, kimbia ibada ya sanamu.
A.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu wetu si muongo, anaposema atatenda utenda.
Amen.
Kuna sababu ya Mungu kuandaa. Haleluya.
Amen.
Kuna sababu ya Mungu kuandaa. Maandiko akasema nini?
Amen. Mstari wa 15. Nasema
Na he
kama na watu wenye akili,
kama na watu wenye akili, nifikirieni mimi, nyinyi Ninenalo.
lifikirini ninyi ninyi ninenalo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sikiza kenye Mungu anazungumza. Mungu wetu si
Muongo.
Mwambie tena.
Mungu wetu si muongo.
Simwambie tena.
Mungu wetu si muongo.
Anakuambia sikiza kenye mimi ninasema. Anasema nini? Hebu tupatie kenye anasema hapo chini.
Mstari wa 16. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushiriki samahani, si ushirika wa damu ya Kristo?
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika, si ushirika wa damu ya Kristo?
Mkate ule
Mkate ule tumegayo
tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo?
si ushirika wa mwili wa Kristo? Sema amen.
Amen.
Hicho ndicho anachokisema. Sema amen.
Amen.
Mwambie aliye karibu na kuna kikombe cha Yesu.
Kuna kikombe cha Yesu.
Wangapi wako tayari kunywa hicho kikombe? Kunywa ya kikombe cha Yesu, wangapi wako tayari? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa maajabu ni haya. Nataka nikupatie kikombe ya Yesu yenye alikunywa. Na uko tayari, umeinua mkono unasema nataka kunywa ya hiyo kikombe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Uko tayari kuchapwa mijeledi?
Yes.
Yesu alichapwa. Uko tayari kuchapwa?
Ndio.
Ai kai mwathani. Kama uko tayari kuchapwa inua mikono. Haleluya.
Amen.
Yesu alikunywa kikombe cha kuchapwa, inua mkono ulichapwa. Wao wao Yesu akumwe. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu alisulubishwa msalabani. Uko tayari kuangikwa msalabani? Kai mwathani, si uinue mkono kama uko tayari. Wengine wamekana. Anasema niko tayari kunywa kikombe cha Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu aliwekwa taji ya miiba. Uko tayari? Wangapi wako tayari? Uko tayari kuwekwa taji ya miiba? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu alitemewa mate chini. Uko tayari kutemewa? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kikombe cha Yesu chenye alikunywa. Hebu rudia hiyo mstari.
Eh.
Hebu sikiza maajabu. Haleluya.
Amen. Mstari wa 16. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo?
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo?
Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo?
Mkate ule tumegayo si ushirika wa mwili wa Kristo? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa tunagawa mwili wa Kristo, lakini wengine hawako tayari. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuko tayari? Haleluya.
Amen.
Tunataka kwenda mbinguni, sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na watu tuende mbinguni.
Twende mbinguni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua unaweza ogopa kuambiwa twende mbinguni. Na unajua njia ya kwenda mbinguni ni kifo. Haleluya. Unaweza angalia wewe nitakufa kesho, hapana. Mimi nataka kukaa siendi mbinguni haraka. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani tutaishi? Si tutaenda mbinguni? Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wako tayari wanajua tutaenda mbinguni? Hapo sasa ukisikia ni kifo hauwezi ukainua mkono. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 17.
Mstari wa 17. Kwa kuwa mkate ni mmoja,
Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja.
sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote
Kwa maana sisi zote twapokea sehemu ya kula ya ule mkate mmoja.
twapokea sehemu ya ule mkate mmoja, ya ule mkate mmoja, ya ule mkate mmoja.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nani mkate?
Yesu Kristo.
Nani mkate?
Yesu Kristo.
Nani kikombe?
Yesu Kristo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wanajiandaa kuwa kwa Yesu? Bwana apewe sifa.
Wacha nikwambie, Yesu alipitia mateso. Sema amen. Hakuna mahali ambapo alipita starehe. Hapana. Alidharauliwa, akatemewa mate, akapigwa mijeledi, akadungwa na mkuki. Hayo yote Yesu alipitia. Na unataka kunywa kikombe cha nani? Cha Yesu. Bwana apewe sifa. Kubali kudharauliwa. Ai, kubali kudharauliwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kubali kupigwa kwa ajili ya Yesu. Kubali kuteswa kwa ajili ya Yesu. Kubali kuinukiwa kwa ajili ya Yesu. Unataka kuona mbingu? Hayo yote yatakupata. Na yanapokupata yasije yakakutoa katika uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo yakija yasikutoe kwa uwepo wa nani?
Wa Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wakiona tu wanatolewa kwa uwepo wa Mungu. Usikubali kutolewa kwa uwepo wa Mungu na maneno ya dunia. Maneno yanayokuja yasikutoe kwa uwepo wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika kitabu cha Yeremia.
Amen.
Yeremia 1 mstari wa 12. Mungu wetu si muongo. Nataka kumalizia.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Ndipo Bwana
Ndipo Bwana
akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu,
Kwa maana ninaliangalia neno langu Ili nilitimize.
ili nilitimize.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anaangalia neno lake ili afanye nini?
Alitimize.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Jesus.
Ndio maana ninakuuliza siku ya leo, ni kipi ambacho Mungu alizungumza ndani yako atakitimiza? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mambo Mungu aliyazungumza na bado hayo mambo yanakaa katika anga, hayayatimia. Bado Mungu analiangalia, anachungulia, nilisema nitakuja kutimiza.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usione jinsi ambavyo ulivyo, hata kama umekawia, umekaa ndio, lakini Bwana anakuja kutimiza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mambo Mungu alikuzungumzia, maandiko anasema yanakuja kutimia.
Amen.
Na naomba yasikawie sasa, yatimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo milango ifunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona maisha yako yakifunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona ukipokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hayo aliyoyazungumza, naona yakitimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu ndiyo mstari tena. Mungu anasema nini?
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu Ili nilitimize.
ili nilitimize.
Sema amen.
Amen.
Mungu anatazama neno lake akalitimize. Ni nini Mungu alizungumza na wewe? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama alinena uponyaji, pokea uponyaji wako.
Napokea.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alinena utaenda ng'ambo, anza kuandaa tiketi za kwenda.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alinena atainua biashara yako inuke. Alinena watoto wako watabarikiwa, wapokee baraka.
Amen.
Alinena watoto wako watainuka, waanze kuinuka.
Amen.
Alinena atakujengea boma ajenge.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Analitazama neno lake ili aje atimize.
Amen.
Naomba neno la Mungu likatimie kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema nini mstari unaofuata?
Mstari wa 13. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini?
Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, Waona nini?
Nikasema, naona sufuria lenye maji
Nikasema, naona sufuria yenye maji yatokayo,
yatokayo, samahani, yatokotayo,
yatobokayo.
Na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini.
Unaelekea upande wa kaskazini.
Mstari wa 14. Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote Wakao katika nchi hii.
toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Mstari wa 15.
Sikiza, Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu aliona mabaya kwako ya kuondokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu walikuonea mabaya ya kuondokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Walikuotea mandoto mbaya ya kuondokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo waliona visivyostahili. Na mtu akaja akakwambia, unajua nimeona ukiwa umegongwa na gari, anakuombea ugongwe na gari, shindwe.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Ah, kataa. Kuna mengine ya kukataa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si yote amen, hapana. Ah, niliona umefanya mtihani umeanguka, sema ishindwe. Kenye umepata ndio yako na Mungu kama amekuletea hiyo ndio yako.
Yeah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua, wacha nikwambie, usikubali kuambiwa kitu kibaya useme amen.
Amen.
Kataa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna baraka mara tena.
Amen.
Kuna neema tena.
Amen.
Kuna kuinuka tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kushushwa kuna kuinuka.
Amen.
Niliambia mzee mmoja, nikamwambia wacha nikuambie kitu kimoja. Tulikuwa tunakaa naye katika haya madhabahu hii wiki tu. Nikamwambia nisikize. Miaka yote ambayo umeishi, miaka yote umekuwa na shida ya kutafutia watoto, lakini lengo lako mahali unataka wafike haujai wafikisha. Kamwambia nisikize, kuna watoto wako wawili, kile ulikuwa unaishi kukitafuta, hao watoto wawili ndio wanaleta kwa boma.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia, pastor, wacha nikuambie, watoto watatu walipotea kabisa. Niko na miaka 18 sijaiona hata mmoja na macho yangu. Sasa utaniambiaje pastor, hao ndio wanaleta baraka kwa boma? Nikamwambia mzee, inua mikono tuamini Mungu. Haleluya.
Amen.
Mimi tukasimama na yeye kwa hii madhabahu. Nilipanda hapa, akasimama hapa. Sasa kuzi alikuwa mrefu kuniliko kiasi hata akiwa hapa. Nikaanza kumnenea nikiwa hapa, Baba, kwa jina la Yesu, kumbuka huyu mzee na urefu wake. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine nazungumzanga kiujinga ujinga na kumbe Mungu ako njiani kufanya. Bwana apewe sifa. Mara hiyo hiyo tukarudi kukaa chini. Nikamuuliza, kazi yako yenye umeishi kuwa unafanya? Kaniambia mimi mchungaji, nimeishi kuwa na drive gari Mombasa, Nairobi, sijui wapi Kitale, nimetoka nje ya Kenya, lakini mpaka saa hii nikarudi nyumbani kukaa. Nikamwambia kwa jina la Yesu, pokea baraka zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusema amen, mtoto mwenye alipotea akiwa wa kwanza akampigia simu. Hello, ambia eti nani? Akasimama akaingiza kidole, wasikia, akasikiza, akaniambia hapana, hii simu ni nani wamepiga? Na sasa simu inaongea na mzee hajakata. Hello, ni nani? Akaweka full volume. Kamwambia daddy, si ni mimi bwana, ni mimi fulani. Eti ni mimi. Umetoa namba yangu wapi? Kamwambia daddy, kumbuka hujaibadilisha namba yako. Mzee akakaa akamwambia niambie. Akamwambia nakwambia wiki hiyo ingine tunakuja nyumbani. Na nani? Na fulani na fulani, tunaishi mahali moja. Simpatie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hai, naona kama wiki hii inakuja kama nitakuwa Kaweruni nikishuhudia watoto wakirudi nyumbani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haikuchukua muda.
Mungu akatimiza yaliyokawia yako ya kurejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikubali. Hata mzee alikuwa amekubali, watairudi. Wenda hata walikufa, lakini watoto wako hai. Sema amen.
Amen.
Kuna mambo yako unaona ya kwamba yalikuondokea, naomba yakurejee kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baadaye aliongea na wao, mnafanya nini? Mwingine akamwambia, dadi, nilinunua gari, nafanyanga matatu sehemu fulani, wako huko sehemu za Tanzania, nafanyanga biashara huko. Mwingine aliweka hoteli, mwingine anauzanga nguo. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo wote wako na pesa. Kenye mzee hujafanya nyumbani, kuna yule anakuja kufanya in Jesus name.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kenye hujaifanya katika maisha yako inakuja kutimia.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Kuna ule anakuja kutimiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu naona hapa akibarikiwa.
Amen.
Kuna mtu hapa naona akiinuka.
Amen.
Uliomba, enda utafute, usinyamaze.
Amen.
Enda ukae na usikae kunyamaza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pastor wangu mwenye alikuwa ananihubiria wakati niliokoka, nikamwambia pastor, nataka kuoa. Akaniambia enda mlima basi ukaomba. Nikaenda kwa mlima tukiwa vijana 5, tukaomba tukarudi. Mmoja akaambiwa alikuwa mzee kutuliko, anaitwa Mose. Nitamwalika hapa, ni mchungaji pia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukaulizwa, jameni, mnaenda kuomba alafu mnakaa hapa, watakuja? Tukaangaliana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mose akaambiwa, baba, utasikia hapo ukiomba, enda ukatafute. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe unaomba unakaa hapo tu, uende kutafuta, lala tu itakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio tulipata mlango tukatoka. Mimi nikaenda Nchoroiboro, mwingine akaenda sijui huko naitwa Ntumburi, akapata mwalimu. Sasa hivi bibi yake ni mwalimu, naye ni mchungaji.
Mwalimu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kabla amuoe alikuwa ameajiriwa dry cleaner, kufua nguo na majiko na kupiga basi pale Kangeta. Haleluya.
Amen.
Naye kumbe mrembo wake ako hapo hapo tu shule ya Kangeta. Mungu akawapatanisha huko. Tukafanya harusi ya haraka, wakaona na mambo yakakuwa mazuri. Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu nao, ukiomba enda ukatafute.
Ukiomba enda ukatafute.
Haleluya.
Amen.
Na kama utatafuta, lala hapo tu itaku.
Itakuja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ayai. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba gari na unalala. Naomba ploti na bado unalala. Eh? Na bado unalala. Endelea kulala. Tafuta hata ile ingine inaitwa Raymond. Ongezea juu ya hiyo. Itakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia aliye karibu nao usikufe na umaskini.
Usikufe na umaskini.
Haleluya.
Amen.
Unajua unaweza ndio unaomba hata saa hii nitakuombea ubarikiwe, nitakuitishia baraka saa hii. Lakini pamoja na hivyo kukuitishia baraka unaenda kulala. Halo. Nafurahia na wenye wanasema nikapata kazi. Haleluya.
Amen.
Na wenye wanafungua kazi wafungue kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama una kazi pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Najua mkipata pia fungu zitakuwa mingi. Nafurahianga wakati mnapanga hapa kutoa fungu, maana ninajua watu kweli wamebarikiwa. Kwa matoleo najuanga mmebarikiwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na saa zingine mnabarikiwa mpaka mnabadilisha hata ile sadaka mnatoa. Ulikuwa unatoa 50, unakuta ametoa 100. Ametoa 200. Kuna wengine wanabadilishanga matoleo wakati wamebarikiwa. Na kama hujabarikiwa, utaanza kukunja kunja ile ya chumvi yenye ulipewa hapo.
Mtumishi wa Mungu nawaambia waandae, lakini kuna ule alibakisha 50 ya chumvi na anasema hakuna njia nyingine, si atatoa tu.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Naomba ubarikiwe kiwango kingine.
Amen.
Kiwango ulichotoka.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto wamenipea Christmas, nimefurahia. Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iko nyumba sasa wenye wamenikumbuka kwa Christmas ni wawili. Nimekumbuka na mama mmoja na watoto. Wapatie sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hebu mstari wa mwisho tumalizie. Mathayo, ingia kwa Mathayo 24.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 24.
Hebu niangalilie mstari wa 35.
Amen.
Kama ni hiyo sijakosea.
Amen. Mstari wa 35. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu, maneno ambayo Mungu amezungumza, hayatawahi
pita kamwe.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen. Thank you, Jesus.
Mbingu zitapita. Kwa hivyo kaa tayari kujua mbingu zitapita, dunia itapita.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kujiandaa, uko hapa tu unasema hapa ni kwangu, kutapita siku moja. Haleluya.
Amen.
Mbingu na nchi vitapita, lakini neno langu. Nani anasema?
Mungu.
Nani anasema?
Mungu.
Neno ambalo Mungu ameliweka kwa kinywa chake akalitoa kwetu halitawahi pita milele.
Amen.
Litakaa ndani yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus. Sifa na utukufu kwake Mungu.
Naomba tusimame.
Amen.
Naomba tusimame, lakini bado usifunge hiyo kitabu. Naomba tusimame.
Amen.
Hebu simama kwa miguu yako. Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mstari wa 35. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Amen. Na itikari urarĩngĩ rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Na ciaku kethaira ciaku njarene ciaku rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Pokea hiyo baraka.
Amen.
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 Bwana apewe sifa.
Amen.
Mama ariuga ndatere mbeca na ndikuromerwo icionekere na ciekuoneka ndauga nkarete chunje kanisani.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hakupata zile zile zilipotea, zilipatikana kwa njia nyingine zingine. Akasema siende nyumba ya Mungu. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si abarikiwe kwa hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Muongeleshe.
Mbingu na nchi.
Muongeleshe.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu
zitapita, lakini neno, hayatapita kamwe.
Hayatapita kamwe.
Mstari unaofuata hebu nisomee.
Mstari wa 36. Walakini, habari ya siku ile,
Walakini habari ya siku ile na saa ile, Hakuna ajuae.
na saa ile, hakuna ajuae. Samahani. Hakuna aijuae.
Hakuna aijuae.
Hata malaika, walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
hata malaika walio mbinguni, wala mwana, Ila Baba peke yake. Kuna siri ilifichwa. Nataka hiyo sasa, hapo tunaenda mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huenda ni siku ya leo. Huenda ni masaa ambayo tupo sasa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu Mungu alituficha.
Hey.
Na hata alipoficha alificha mpaka Yesu. Hata Yesu mwenyewe hajui. Haleluya.
Amen.
Hata Yesu mwenyewe hajui.
Hajui.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uinue mkono wako mbele za Bwana. Hebu mpatie Bwana sadaka ya makofi kwanza.
Sifa na utukufu kwake Mungu.
Naomba ujue siku za kubarikiwa kwako.
Amen.
Haleluya. Naomba ujue siku ya kubarikiwa kwako.
Amen.
Siku ya baraka yako uitambue.
Yes.
Siku ya kuinuliwa kwako uitambue.
Yes.
Siku ya kuinuliwa kwako uitambue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama tumefichwa siku ya kukuja, tunaomba Bwana tufichulie siku za kubarikiwa, siku ya kuinuliwa, siku ya kutembea katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen. Yes. Kwa jina la Yes.
Tunaomba ifichuliwe kwa jina la Yesu.
Yes.
Oh, haleluya.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ninakuambia siku ya leo, hata kama ilifichwa ya kukuja kwa Yesu, alificha mpaka Yesu mwenyewe.
Hey. Yeah. Hey.
Siku ya kubarikiwa ifichuliwe kwa jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Walioifunga waiondokee kwa jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Waliosambaratisha maisha yako wakuondokea kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hiyo Bwana atufichulie.
Yeah.
Waliokamata anga yetu, Bwana awafichue.
Yeah. Amen.
Bwana afichue tuwajue.
Amen.
Bwana afichue tuwaone.
Amen.
Waliokamata maono yako siku ya leo wafichuliwe.
Yeah. Yeah. Amen.
Ninaomba nikiwa mtumishi wa Bwana siku ya leo, walioficha kazi yako, wakaficha mali yako, ninaomba wafichuke.
Yes. Yeah. Yeah. Amen.
Haleluya. Baba, kubali kutufichulia. Oh, rekebozekeke.
Amen.
Kubali kutufichulia.
Yes.
Kubali kufichua Bwana siku ya kubarikiwa kwako.
Yes. Yes.
Rekebozeke. Ninaomba ionekane.
Eh.
Ninaomba ionekane siku yako ya kubarikiwa.
Amen. Yes.
Ninaomba ionekane siku yako ya kuinuliwa.
Yes. Eh.
Ninaomba ionekane hata kama ulifichwa mambo mengine yote, Baba, siku ya leo akufichulie siku ya kubarikiwa.
Eh. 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 Yes. Eh.
Ah, come on.
Amen.
Ninaomba tuende mbele za Bwana.
Eh.
Nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana akufichulie.
Oh.
Mwambie akufichulie.
Bwana.
Mwambie akufichulie. Mwambie akufichulie. Nenda mbele za Bwana, mwambie afichue.
Oh.
Wewe ulifichwa mengine wote. Mambo yote ulifichwa. Ambia Bwana afichue siku za kubarikiwa.
Bwana mambo.
Mwambie Bwana afichue.
Ndio Mfalme.
Nenda mbele za Bwana. Nenda mbele Mwathani. Inua roho yako mbele za Mungu. Inua maisha yako mbele za Bwana.
Yes.
Rabosheterekebozeke. Nenda mbele za Bwana, mwambie ndio alificha mengine yote, mwambie akufichulie.
Yes.
Naomba siku ya baraka ifichuliwe.
Ndio Bwana.
Siku ya baraka ifichuliwe.
Yes.
Baba, ulificha mengine wote,